Karibu sana kwenye kipindi chako, kipindi cha Tumshukuru Mungu. Leo uko pamoja nami Mchungaji Freddy Kiara, mchungaji wa kanisa la Presbyterian Upanga na katibu mkuu wa kanisa la Presbyterian Tanzania. Asubuhi ya leo tutakwenda kutafakari na kuangalia neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 12, na tutasoma mistari michache ile ya kwanza. Waebrania 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale tu mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tafakari ya leo ina kichwa cha habari ya kwamba kimbia mbio na ushinde. Run to win the race. Kimbia mbio na ushinde. Hivi ungepewa nafasi ya kuhudhuria mazishi yako mwenyewe, ungelipenda kusikia watu wanasema nini kuhusu maisha yako? Nafahamu kwamba siku hizi watu huwa wanaongeza chumvi na kusema mambo ambayo si kweli kuhusu ndugu au marehemu ambao wamefariki, aidha kwa sababu ya kuwafariji tu wafiwa au kwa kutokutaka kusema vibaya juu ya marehemu. Lakini kama kungelikuwa na nafasi ya kusema ukweli kabisa juu ya maisha yako wakati wa msiba wako, ungelipenda usikie watu wanasema nini juu ya maisha yako? Ungependa kusikia mwenzi wako au mume wako au mke wako anasema nini juu ya maisha yako? Ungelipenda kusikia watoto wako waseme nini juu ya maisha yako? Ungelipenda kusikia wafanyakazi wenzako wanasema nini juu ya maisha yako? Ungelipenda kusikia wanafunzi wenzako pengine waseme nini juu ya maisha yako? Ngoja nikwambie, una nafasi ya kufanya kile ambacho ungependa watu waseme juu ya maisha yako kisemwe wakati huu wa sasa. Wakati huu ambao bado unapumua, una uwezo na una nafasi ya kuweza kuamua nini kisemwe kwenye mazishi yako. Watu waseme nini juu ya maisha yako. Wakati tunaishi bila kujua, tunapoishi tunatengeneza historia ya maisha yetu. Maamuzi tunayoyafanya, jinsi ambavyo tunaishi, tunatengeneza historia ya maisha yetu. Lakini pia pamoja na historia kwamba katika maisha yetu ni mbio. Mungu amezitengeneza kama mbio. Mbio kubwa kabisa ni mbio ya uhai wa maisha yetu. Lakini katika hizi mbio kubwa tulizonazo kuna vimbio vingine vidogo vidogo, vya riadha vingine vidogo vidogo katika maisha yetu, ambao vingine vinaisha katikati ya maisha na vinaendelea. Kuna mbio za kama baba wa familia, kuna mbio za kama mama wa familia, kuna mbio kama mwanafunzi, kuna mbio kama mchungaji, mbio kama mfanyakazi wa sehemu fulani, kuna mbio kama mtu wa sehemu fulani katika kiwango fulani cha uongozi ambacho umepewa, aidha kama shemasi au kama mzee wa kanisa au kama kiongozi wa kijiji. Hizo ni mbio ambazo unazo kukimbia ili ufanye vizuri. Na ujumbe wa leo ni kwamba kimbia hizo mbio kwa namna ambayo utashinda hizo mbio, kwa namna ambayo hata watu baadaye wakifanya tathmini juu ya maisha yako na ile kazi ambayo ulikuwa unaifanya, watasema ndio, alifanya jambo jema. Waraka wa Ibrania unasema kwamba kuna mbio ambazo ziko mbele zetu zimewekwa, na pamoja na hizi mbio kuna wingu la mashahidi ambalo limetuzunguka, kwamba kuna wingu la watu ambao wametuzunguka wanataka sisi tufanye vizuri, tushinde kwenye mbio ambazo ziko mbele ya maisha yetu. Mbio kama mume, mbio kama mtoto wa familia, mbio kama mke, na mbio kama kiongozi au kama mchungaji au kiongozi wa kanisa au kiongozi wa shirika au kampuni fulani. Ni kitu gani ambacho umekibeba ambacho ni kizito, ambacho unaangalia kabisa kwamba kitakufanya wewe kama ukiendelea nacho hatima ya maisha yako isiwe nzuri, historia ya maisha yako isiwe nzuri, watu wasiseme mambo mazuri kuhusu maisha yako, mbio zako usizimalize vizuri? Nini? Asubuhi ya leo Mungu anataka ukiweke chini, ukiachie. Anataka uachie mzigo wote, mzigo ambao umeushika uachie. Pengine ni kutokusamehe, pengine ni mtu ambaye amekutendea jambo fulani limekuudhi sana, limekukwaza sana, na ukaapa ukasema kwamba sitakusamehe kabisa.
Huo ni mzigo utakufanya usiweze kukimbia mbio zako vizuri, itakufanya usiweze kumaliza mbio zako ambazo Mungu amekuweka uzikimbie vizuri. Uko kwenye mbio tayari. Hivi unafahamu kuna baadhi yetu hatujui tayari tunakimbia mbio. Na inashangaza sana kama mtu ukiwa kwenye uwanja wa riadha alafu kile kibunduki imepigwa kwa ajili ya kukimbia, alafu mwingine hana taarifa kwamba tayari riadha zimeanza. Kitatokea ni nini? Wengine wataendelea kukimbia, watamwacha nyuma. Na tayari ndugu yangu, hapo ulipo, maisha unayoishi, maamuzi unayoyafanya, tayari unakimbia mbio. Kile cheo na wadhifa ulichopewa ambayo unacho sasa hivi, hizo ni mbio ambazo Mungu amekupa. Hali yako ya maisha unayoishi ina maana kwamba status yako, kama ni married, kama umeoa au umeolewa au hujaoa, hizo ni mbio ulizo nazo. Wengine wenu ambao mnaangalia, una mbio za ujana ili ukimbie vizuri, umalize vizuri ujana wako, uingie kwenye maisha ya ndoa. Wengine ni maisha ya ndoa ambayo ni mbio, ukimbie vizuri, umalize vizuri, hata watu waseme uwe mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Mungu anataka ushushe chini mizigo ya aina yote. Pengine ni dhambi. Maana maandiko yanasema pale kwamba na dhambi itukingayo kwa upesi. Na dhambi hii itukingayo kwa upesi mara nyingi ni aina fulani ya udhaifu. Aina fulani ya udhaifu ambao unakuwa nao, aidha unakuwa ni mtu wa ghadhabu za ghafla, ambayo unakuwa ni mtu ambaye kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kikwazo kwako kila wakati unajaribu kukishinda kinakushindwa, unashindwa nacho. Pengine ni aina fulani imekushika, pengine ni udhaifu juu ya mambo ya mahusiano, inawezekana imekuwa ni mzigo kwako ambao unakufanya usikimbie mbio hizo vizuri. Leo hii asubuhi ya leo Mungu anataka ushushe chini, umkabidhi yeye hiyo dhambi kikungayo kwa upesi, udhaifu fulani, pengine ni uaminifu kwenye mambo ya fedha, kwamba ni mwepesi kuongezea fedha kwenye virisiti, ni mwepesi kudanganya kuhusiana na mambo ya fedha. Hiyo imekuwa ni dhambi kwako, inakukinga na itakufanya usishinde mbio ambazo Mungu ameweka mbele zako vizuri. Mungu anataka ukimbie ukiwa mwepesi, huna mzigo moyoni, huna mzigo katika maisha yako, unakimbia mbio ambazo Mungu amekuweka kukimbia. Na maandiko anasema wazi kwamba kuna thawabu ambayo iko mbele yetu. Kuna thawabu kwa wale ambao tutakimbia na kuzishinda hizi mbio vizuri. Kuna thawabu ambayo iko mbele yetu ambayo Mungu atatupatia kwa wale ambao watashinda mbio ambazo umekimbia. Maamuzi ambayo tukayoyafanya ambayo pengine ni magumu, ambayo ni na maumivu ya kuweka mizigo na kuachilia aina ya dhambi tukingao kwa upesi, inaweza kawa ni ngumu, lakini ndugu yangu nataka kuambia kwamba ina faida kubwa. Maana utakimbia mbio zako vizuri, utazishinda na utapata thawabu kwa kazi yako, utapata thawabu kwa maisha uliyoishi, na hata hatima ya maisha yako itakuwa bora, maana utakuwa ni mfano wa kuigwa, mfano wa watu ambao watakuwa na usema ni bora wa kuigwa jinsi ambavyo ulifanya maamuzi na uliishi maisha yako. Napenda kumaliza kwa kutia moyo asubuhi ya leo. Uko kwenye mbio ndugu yangu, uko kwenye mbio. Pengine cheo ulichopewa sasa hivi ambacho unacho, hizo ni mbio ulizonazo. Aina ya wadhifa ulionao ni mbio ulionayo. Pengine we ni mme wa familia, we hizo ni mbio ulionao. Una mbio kama mume na una mbio kama baba, una mbio kama mke na una mbio kama vile mama, una mbio kama mfanyakazi wa sehemu fulani na una mbio kama we ni mwanafunzi za kukimbia na kuhisi kama umeshinda. Mungu akusaidie na kwa Roho Mtakatifu akuongoze na kufunulia macho kuona ni aina gani ya mzigo ambao unakuzuia wewe usizikimbie hizi mbio kwa namna ambayo utashinda, kwa namna ambayo watu wataangalia maisha yako na kuona kwamba wewe ni mfano mzuri wa kuigwa. Tuombe. Mungu Baba, nasema asante kwa sababu ya kila ambayo umempa nafasi ya kusikia na kutazama kipindi hichi wakati wa sasa. Ninaomba kwamba kwa Roho Mtakatifu ukapate kuthibitisha neno lako na kumtia moyo asubuhi ya leo kwamba yuko kwenye mbio, yuko kwenye mbio, asikate tamaa, asiangalie nyuma wala asiangalie pembeni. Ashinde mbio ambazo umeziweka mbele yake kama mke, ashinde mbio ambazo umeziweka mbele zake kama mme, ashinde mbio ambazo umeweka mbele yake kama baba, ashinde mbio ambazo umeweka mbele yake kama mama, ashinde mbio ambazo umeweka mbele yake kama mfanyakazi, kama mchungaji, kama kiongozi, kama mtu mwenye wadhifa ambao umempatia. Baba, ninaomba rehema na neema yako ikapate kuwa juu yake. Umtie nguvu. Pengine amekata tamaa, pengine kuna vitu ambavyo vimesemwa juu yake, anajisikia kukata tamaa na kuachia kufanya kile ambacho Mungu amemkusudia akifanye. Mtie moyo asubuhi ya leo kwamba ainuke, aendelee kukimbia kwa namna ambayo atashinda. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba pia umsaidie kuweka chini mizigo, kuweka chini ile aina ya dhambi na udhaifu ambao umekuwa unamfanya asikimbie mbio hizo vizuri. Mfungue macho yake Aone ni nini ambacho anakikosa kwa kuendelea kubeba mizigo hiyo, kwa kuendelea kukumbatia hiyo dhambi inayomkinga, inayomfanya asiweze kukimbia vizuri. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Ndugu yangu, umekuwa ukiangalia kipindi hiki cha asubuhi pamoja nami Mchungaji Freddy Kiara, mchungaji wa kanisa la Presbyterian Upanga na katibu mkuu wa